Huyu Yuda alikuwa ametengwa na Mungu, akateuliwa hivyo ili afe kifo cha aina hiyo. Wengine wanakataa, wanasema hapana, Mungu hawezi kufanya haya. Kwa hiyo Yuda ni mwenyewe tu. Hayo majibu tunayo. Sasa inawezekana kama tungeanzisha somo hili kwa kujadili, tungepeana maiki, kila mmoja atazungumza hapa, lakini leo hatujadili, isipokuwa mimi nafundisha. Kifo cha Yuda cha kujinyonga kama ilivyoandikwa sio mapenzi ya Mungu. Yale majamaa yakamwambia, hatujakudhulumu sisi, tulikaa mezani tukapatana, utuletee Yesu na sisi tukulipe. Umefanya na sisi tumekulipa. Na uzuri majamaa yale hayajamkopesha, hayajamtangulizia kwamba eti tumetanguliza kiasi kingine kesho. Amu, yani yamelipa keshi ni hendi. Sasa kesho narudi eti tunasema nirudisheni. Nikamwambia kuhusu haya mambo. Sasa narudia nasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Hayo maneno unamwambia mwanadamu yanamhusu? Toba yake huyo Yuda ilikuwa sahihi, ila amekosea mahali pa kuisema. Uliyemkosea ni huyu. Haya majamaa hayana dhambi na Yuda, hayana kasoro na Yuda. Hiyo dhambi eti kwamba mimi nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia, menyewe yalishamhukumu toka huko, na ndio maana yalikutuma wewe ukamlete mwenye hatia. Huyu ni mwenye hatia kanisani, huyu ni mwenye hatia kwenye serikali. Kwa hiyo wewe unapomsema asiye na dhambi, hayakuelewi. Hiyo dhambi sio ya menyewe. Kama kuna mtu anahusika na hiyo dhambi ya kwako kwamba huyu hakuwa na hatia, mwene yakamwambia hivi, haya mambo yanatupasa nini sisi? Kayaangalie wewe mwenyewe. Yalimwambia nenda kwa yule anayeiona hii ni dhambi. Kwa hiyo kama kulikuwa na mahali yeye anasikia anashtakiwa, sio kwa wanadamu, ni mbele za Mungu. Majuto ni sauti na malalamiko ya Mungu uliyemkosea, rudi kwake. Sasa kuna yale mawazo yasiyofaa kwenye hiyo kelele au kwenye hiyo sauti ya Mungu kulalamika kwake. Mtu akisikia majuto, badala ya kurudi kwa Mungu sasa atengeneze, amwambie Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, mimi nimekosea, mambo nimevuruga, ukweli sasa nimechafuka mbele zako. Wapendwa, naomba niwaambie ujumbe ni huu. Itumie sana nafasi hiyo ya kusikia maumivu ya moyo. Ukimkosea Mungu, rudi haraka kwa Mungu, usikate tamaa. Nakwambia hiyo ndio inayowaua wengi. Yaani mtu tu akizini huko, haya moyo umemuuma, sasa anakosa raha. Sasa yaani akisikia vibaya moyoni, anachokiamua ni kukata tamaa. Kanisani haji, hasemi tena kwa mchungaji, anajitupia hovyo, anakwenda za. Umepata nini? Umefaidika nini? Umefaidika nini? Sasa Yuda unaona alichokifanya? Yale majamaa kwanza yalimpa akili kwamba hatakiwi kuungama kwa haya majamaa, menyewe hayajaona hiyo dhambi, haipo. Sasa kama kuna mahali hii inaonekana ni dhambi, nenda huko katubu, kayaangalie huko hayo mambo ya wewe unalialia, kalie huko. Wapendwa, Yuda Mungu akaleta mpaka vinywa vya hao wakuu wa makuhani na wazee wamwelekeze mahali pa kwenda kuoga, mahali pa kujitakasa dhambi zako ni kwa Mungu. Biblia inaongelea habari ya mwana mpotevu alipoyakoroga kifamilia akaenda huko ugenini, mambo yamemgoma. Wapendwa, Biblia inaongelea yule kijana akasema nitarudi kwa baba, ila maneno ni haya mawili kwamba baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Yaani mwana mpotevu aliweka maneno sahihi kwamba dhambi ile aliyoifanya ilichafua maisha yake mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima aseme, Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Mwisho unakuja kuungama kwa mzee, Baba, nilikuudhi, nilichukua mali ya familia nikaitupa huko.
Mwana mpotevu alisamehewa dhambi yake aliyoifanya. Unaona kaka yake alivyochanganyikiwa baada ya kurudi. Ile ilikuwa ni ngumu sana kifamilia. Yule kaka yake na yule kijana baada ya kusikia eti mdogo amerudi, hakuelewa hiyo. Akasema, baba, inakujaje mtu aliyepoteza mali ya familia imekaa vibaya, tulipata shoti, leo anarudi.
Nataka nikoleze ujumbe uliomo ndani ya somo hili. Paulo wakati wa kufungwa kwake pale gerezani akiwa na Sila mtumishi mwenzake, katika ibada yao ya usiku tunasoma Biblia kwamba Mungu alifanya muujiza mkubwa. Ile minyororo yote ya mikono na miguu ikalegea, wakafunguliwa. Mlango ule wa gereza ukaachia. Ni muujiza mkubwa sana. Tunaposoma habari ya tukio hilo, kumbe mlinzi wa gereza alikuwa amelala. Baadaye alizinduka, akagundua mlango wa gereza uko wazi. Akadhani kwamba wafungwa wote wametoroka. Akaamua kujidhuru mwenyewe.
Paulo alipomuona huyu askari sasa amebabaika kwa sababu ya kushindwa kazi yake, amekosea kisheria ya kazi yake, anaelekezea bunduki ya jidhuru mwenyewe.
Paulo anapaza sauti,
anamwambia, tafadhali askari, usijidhuru.
Mimi namshukuru sana huyo askari, alichokifanya baada ya kusikia hatia, baada ya kusikia amekosea,
sasa hastahili kuitwa askari na inawezekana ndiyo mwisho wa kazi yake.
Lakini aliposikia maonyo, usijidhuru, akageukia maonyo hayo. Anauliza sasa atengeneze vipi? Anaambiwa, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Amani kazi.
Tunasoma Biblia kwamba huyu mtu alipoombewa pale, toba yake imenyoka, amejitambua ni mwenye dhambi. Alipopewa sala ya toba, roho yake ikachangamka. Yesu aliongea, mizigo yenu iliyowalemea, mambo yaliyowashinda, mkija kwangu mimi nitawapumzisha, nanyi mtasikia raha nafsini mwenu.
Oh, Yesu ameongelea kuhusu yule mwenye kusali kwenye kanisa pale.
Aliposema, Ee Mungu,
mimi ni mwenye dhambi, uniwie radhi. Yesu anamalizia anasema, amini nakwambia, walipomaliza ibada, huyu aliye na roho ya toba akarudi nyumbani akiwa na amani ya moyo wake. Hatia ile mbaya iliyokuwa inamshtaki moyoni imepotea.
Yesu anasamehe wapendwa. Yesu anaondoa hatia. Paulo anawaandikia Wakolosai anasema ile hati ya mashtaka iliyoandikwa yenye kutuhukumu, yenye kutushtaki ilifutwa msalabani. Yesu alipotoa damu yake, inamaanisha inafuta mashtaka ndani ya moyo.
Haijalishi dhambi yako ni nyekundu.